Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumapili hii nzuri iliyopata kibali machoni pako, e Bwana. Ninakushukuru Mungu uliyetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Ninakushukuru Mungu ambaye umetufadhili kwa pendo lako na kutusaidia tena usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Umetupa mapumziko mazuri, umetupa neema ya kuwa hivi tulivyo katika mapenzi yako. Baba yangu, ninakushukuru sana. Huenda usiku kikaja kilio, lakini mchana siku zote asubuhi wewe unaleta furaha. Tunaiona furaha yako tena katika siku nzuri ya Jumapili ya leo, siku ya mwisho ya wiki hii. E Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutujalia neema ya kusikia neno lako la uzima, ukatujalia neema ya kupokea chakula cha kiroho kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wako tuko tayari kusikia Bwana, sema nasi, watoto wako tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ni mshukuru Mungu. Ni mshukuru Mungu kutupa neema ya siku nzuri ya Jumapili ya leo. Tangu Ijumaa tumekuwa na maombi maalumu ya kinabii kwa ajili ya uamsho, urejesho na matengenezo. Tumemwona Mungu akitutengeneza. Tumemwona Mungu akitutengeneza kwa namna ya kipekee sana. Na mimi ninamshukuru Mungu aliye hai kwa neema hii. Lakini nitumie nafasi hii kushawishi, kwa kuwa leo ni siku ya mwisho ya wiki hii. Ninaomba tukaitumie sasa kwenda kumsihi Mungu, tukamshukuru Mungu kwa kweli kwa jinsi ambavyo ametulinda, ametutegemeza wiki hii nzima. Tuna kila sababu ya kwenda kumshukuru Mungu ambaye ametutendea mambo makubwa na ya ajabu. Nisingependa umalize wiki hii bila kupata nafasi ya kumshukuru Mungu. Hebu pata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo Bwana amekutendea katika wiki hii. Lakini pia nitumie nafasi hii kukuandaa tena tukatembee pamoja wiki ijayo, tukatembee pamoja katika kumtumikia Mungu, tukatembee pamoja katika kutafuta uso wake. Kwa neema ya Mungu, Mungu atakavyotujalia neema, tutaenda tena kuongeza spidi nyingine katika kutafuta uso wa Mungu. Tumekuwa tukitembea katika siku hizi tatu za uamsho, urejesho na matengenezo, na kama utakumbuka nilitangulia kusema mwanzoni kabisa kwamba tunapozungumza kwa habari ya uamsho, kanisa letu la siku za mwisho tunahitaji sana uamsho ndani yetu. Uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu kama mtu mmoja mmoja, lakini pia kama familia na kama kanisa na kama taifa. Nikaweka msingi nikasema uamsho ni kazi ya Mungu katika kanisa na katika jamii na ndani ya mtu mmoja mmoja. Nafsi za wanadamu zinahitaji kuamshwa kwa upya, kumwelekea Mungu aliye hai kila wakati katika maisha yetu ya kila siku. Mtu aliyekatishwa tamaa kwa namna yoyote ile anahitaji uamsho ndani yake, kurejeshwa mahali sahihi. Mtu aliyeumizwa kwa majeraha makubwa ya ndani anahitaji sana kurejeshwa mahali sahihi ndani ya wokovu aweze kumtafuta Mungu. Mtu ambaye alianguka na kurudi nyuma na sasa ameamua kurudi kwa Bwana Yesu anahitaji uamsho ili aweze kurejeshwa upya amtafute Mungu. Mtu ambaye nafsi yake imekunjamana, haina furaha na Mungu, haina furaha ndani ya wokovu na ndani ya Yesu, haina furaha na kanisa kwa sababu yoyote ile, anahitaji sana uamsho ili aweze kumtafuta Mungu. Mtu ambaye hata nguvu ya kuomba hana, anahitaji sana uamsho aweze kutengenezwa kwa upya kumtafuta Mungu. Nabii Hosea anatoa wito wa kinabii kwa kanisa la Mungu na siku zetu za mwisho kwamba ni wakati wa kumtafuta Bwana mpaka atakapokuja na kuonyesha juu yenu haki. Hosea 10:12 ndio limekuwa fungu letu la msingi ambalo tumekuwa tukitembea nalo tangu Ijumaa. Sijajua kama mpendwa wangu uko tayari kumtafuta Mungu. Sijui kama uko tayari tuendelee kupiga hatua katika kumtafuta Mungu. Tunahitaji kuona katika kila kusifu na kumwabudu Mungu kwenye mafundisho ya Biblia, kwenye kila eneo la huduma, tuone neema ya uamsho katika mtu binafsi na katika kundi. Na nilisema tunaweza tukaomba kwa ajili ya uamsho. Tunaweza kabisa tukaomba kwa ajili ya uamsho. Mtunga Zaburi ya 80 mstari wa 10 anasema, ndipo hatutakuacha tena, utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Na mahala pengine anamuuliza Mungu kwenye ile Zaburi ya 85 mstari wa 6 anasema, je, hutatuisha tena ili watu wako wakufurahie? Kumbe tukitaka kumfurahia Mungu tunahitaji kwa kweli kuhuishwa na Mungu. Kwa hiyo mtunga Zaburi huyu anamuomba Mungu kuhuishwa ili tuweze kumfurahia Mungu aliye hai. Tunaweza kuomba uamsho ndani ya mtu mmoja mmoja na ndani ya kanisa. Ni juu yetu kuomba neema ya Mungu tuhuishwe ili tuweze kumtafuta Mungu aliye hai. Sasa tukaangalia kwa sehemu vizuizi vinavyozuia uamsho. Tuliangalia jana kizuizi kimojawapo ni uzembe, na tukawa na maombi maalumu kumuomba Mungu atusaidie kwa kweli kwa ajili ya dhambi ya uzembe, na adui amekuwa makini kweli kweli kutuumiza katika jambo hili, na ni ombi langu kwamba Roho Mtakatifu akaendelee kutusaidia kupambana na mazingira kama hayo ya uzembe, yasije yakasababisha madhara kwa namna yoyote ile katika maisha yetu ya wokovu. Mathayo 6 mstari wa 14 na wa 15. Mathayo 6 mstari wa 14 na wa 15, ninakuletea kizuizi kingine cha uamsho na namna ambavyo tunapaswa kukabiliana nacho. Nataka nikuletee kizuizi kingine cha uamsho na namna ya kukabiliana nacho. Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka wa 15. Kizuizi hiki ni kile tunakiita kuto kusamehe au kuwa na roho ya kuto kusamehe. Bwana Yesu anazungumza kwenye Mathayo 6:14 mpaka 15, anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Niliuliza swali kama hili kwenye hema letu, nikawauliza, mnajua dhambi mbili ambazo hazisamehewi, hazisameheki tunapozifanya? Na si watu wengi wanafahamu jambo hili kwamba kutokusamehe ni dhambi ambayo pia haisameheki mbele za Mungu. Bwana Yesu anazungumza wazi kwamba tusiposamehe watu makosa yao waliotutendea, na Baba yetu wa mbinguni hataweza kutusamehe sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna udhaifu wetu, kila mmoja ana udhaifu wake. Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Mtume Paulo sura ya 3 ya Warumi mstari ule ukianzia mstari wa 19 na kuendelea, lakini ule mstari wa 23 anasema sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Nafikiri hili ni neno zuri kulizungumza kwamba kama watoto wa Mungu sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji neema ya kutembea kwa kuwasamehe watu makosa yao ili na sisi tuweze kusamehewa, kwa sababu sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Kristo anasema kwamba Tusipowasamehe watu makosa yao, na sisi pia hatutaweza kusamehewa. Tusipowasamehe watu makosa yao, na sisi pia hatutaweza kusamehewa na Baba yetu aliye mbinguni. Mpendwa mwana Mungu, kuna madhara mengi ambayo yanatokana na maisha ya mtu kuishi pasipo kusamehe. Kuna madhara mengi sana. Na mimi hili siwezi nikasema kama hatua labda ya kumtishia mtu, lakini nafikiri pia kabla hatujaangalia madhara ya kutokusamehe, ni muhimu kujua kuwa kwenye maisha haya tunayomtumikia Mungu, makwazo hayawezi yakaepukika hata siku moja. Hakuna kiasi cha kumtishia mtu ambacho kitamfanya asikukosee. Nafikiri unaweza ukawa na experience na watoto wetu. Watoto wetu tunaowalea wanavyokuwa, mtoto unaweza ukamtishia vitu vingi sana. Unaweza ukamtishia vitu vingi, lakini haimfanyi asifanye makosa. Haimfanyi asikufanyie makosa hata siku moja. Na unashangaa ni vitu hivi vinakuwaje. Kwa hiyo kuamua kutokusamehe mtu kwa sababu kuna adhabu unampa ili abadilike ni kujizuia wewe mwenyewe, maana watu hawabadiliki kwa sababu unaacha kuwasamehe, wanabadilika zaidi kwa sababu unawasamehe. Tuangalie maandiko mawili au matatu ambayo yanaweza kutusaidia sisi kupiga hatua. Luka sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mimi nitasoma tu mistari mitatu. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Sasa unaweza ukaona hapa kwamba makwazo hayana budi kuja, lazima yatokee, utake usitake, lazima yatokee. Alafu anasema lakini ole wake mtu yule anayesababisha makwazo, hasa kwa kanisa la Kristo, hasa kwa watoto wa Mungu. Lakini pia anatoa tahadhari, anasema jilinde, ukikosewa na nduguyo muonye, na akitubu msamehe, akikubali kwamba hapa alifanya makosa msamehe. Na anasema akikukosea mara saba katika siku, akikuomba msamaha msamehe. Neno la ufunguo hapo ni kujilinda, ambalo linataka tulibebe. Anatuambia tujilinde, maana kutokusamehe kuna madhara. Ndio maana anasisitiza samehe. Daudi aligundua kuwa kwa kadiri anavyowasamehe ndivyo jinsi anavyowasamehe maadui zake, ndivyo anavyojikuta yeye mwenyewe anakuwa na kicho cha Mungu, anakuwa na hofu ya Mungu. Anajikuta na yeye anasamehewa pia na Mungu. Zaburi ya 130 mstari wa 4 anasema, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Ukisoma utangulizi wa hii 130 anatangulia kusema, Bwana, kama wewe ungehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Mungu hatujengei kumwogopa kwa kutokusamehe, bali anafanya hivyo kwa kutusamehe. Ninataka uione hii. Mtu ambaye anaweza kusamehe ni mtu ambaye anaogopeka. Kama hujui, tunamwogopa Mungu kwa sababu yeye ana tendency ya kutusamehe sisi. Isaya 43 mstari wa 25 anasema, mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unaposamehe ni kwa faida yako mwenyewe na sio faida ya yule ambaye amekukosea. Kwa hiyo unapoacha kusamehe, wewe unapata hasara kuliko yule ambaye umeamua kutokumsamehe. Sasa hebu tupate dondoo mbili tatu za kutusaidia tunapohitimisha somo letu hili. Dondoo ya kwanza, usiposamehe maombi yako yatazuiliwa. Marko 11:25 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Unaweza ukaona maandiko yako wazi. Ukisimama kuomba, samehe. Kama una neno na mtu, kwanza msamehe. Msamehe ndipo uweze kwenda kuomba mbele za Mungu. Kwa hiyo usiposamehe hakuna maombi unaweza kufanya. Maisha ya maombi ya wengi yameshindwa kuwa na upenyo kwa sababu ya roho ya spirit ya kutokusamehe. Tunatembea tumewabeba watu. Tunatembea kwenye makundi yetu ya maombi tumewabeba watu. Wakati mwingine tunaingia kwenye ibada hatuwezi hata kuomba kwa sababu kuna watu wametukwaza, kuna watu wametuletea madhara kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo tunawabeba, tunawabeba, tunawabeba. Inatuletea shida sana kwenye maisha yetu. Lakini pili, dondoo ya pili, kutokusamehe kunaathiri kupokelewa kwa sadaka zetu. Mathayo 5:23 mpaka 25 anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele za madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, toki kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Lakini ndio ya mwisho ambayo ningependa kuisema, ndio hiyo ambayo imejenga msingi. Usiposamehe, hata wewe mwenyewe huwezi kusamehewa na Mungu. Bwana Yesu wakati anatufundisha sala ya Bwana anasema utusamehe, anasema tuombe, tumwambie Baba utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Kwa maana tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni pia anatusamehe. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi na wewe tunafurahia msamaha kwa kiwango ambacho tuko tayari kusamehe wengine. Tunafurahia msamaha kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni kwa kiwango ambacho tunapaswa na sisi kuwasamehe wengine. Tukisamehe na sisi tunasamehewa. Tusiposamehe na sisi hatusamehewi. Nizungumze dondoo ya mwisho ya nne. Usiposamehe unafungulia mateso makubwa sana juu ya maisha yako toka kwenye nguvu za giza. Na hili watu wengi kwenye kanisa hawalijui. Kuna madhara mengi watu wanayapata kwa sababu ya kutokusamehe. Mioyo yao wanakuwa wamefungulia mwanya, wamefungulia mateso juu yao kutoka kwenye nguvu za giza. Mathayo 18:32 mpaka 35 anasema, ndipo Bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Na wewe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Mpendwa mwana wa Mungu, huwa tuna shida sana sisi. Ni kweli tunaweza tukajeruhiwa kabisa kama wanadamu, tunaweza tukajeruhiwa, lakini most of us tunasahau neema ya msamaha ambayo Mungu alitupa pale msalabani. Tunatamani kurehemiwa, lakini hatuko tayari kuwa watu wa rehema. Tusiposamehe toka moyoni, mpendwa mwana wa Mungu, tutakabidhiwa kwa watesaji. Kuna mapepo yatatutesa mno. Wengi wanateseka na vitu mbalimbali kwa sababu ya roho ya kutokusamehe, kwa sababu ya spiriti ya kutokusamehe. Wengi sana wameteseka na umekuta imewaletea hasara kubwa sana kwenye maisha yao. Lakini jambo la mwisho ambalo ningependa kulisema mpendwa, ni ngumu sana kuwa watakatifu kama hatutasamehe watu. Na unajua, tusipokuwa watakatifu inaathiri uwezo wetu wa kumwona Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Unajua, swala la kumwona Mungu sio swala tu la siku ile ya mwisho, hapana. Swala la kumwona Mungu linaanza na maisha yetu ya kawaida kabisa, mtu mmoja mmoja, kama ndoa, kama familia, kama makundi. Hatutaweza kumwona Mungu kwa sababu ya kutokusamehe.
Mwandishi wa kitabu cha Waebrania asiyejulikana anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Huwezi kuwa na amani na watu kama kuna vitu kinyume nao. Huwezi hata siku moja. Ili uwe na amani nao, lazima uwasamehe makosa yao wanayokukosea wewe. Amani unayofurahia na watu wengine itakuwezesha kuwa na amani na Mungu pia. Utakatifu bila kuwa na amani na watu ni kitu kigumu sana, na ikishakuwa ngumu kumuona Mungu kwako maisha, itakuwa ni kitendawili kikubwa mno. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu atusaidie kwa pamoja. Roho Mtakatifu atusaidie kuwa na roho ya kusamehe. Nizungumze jambo hili la mwisho kutoka kwenye Isaya 38:15. Iko hivi: kutokusamehe au kwa maneno mengine uchungu mioyoni mwetu kutakutuzuia kimaendeleo kwenye maisha. Utakuwa ukienda taratibu sana, maana kutokusamehe ni mzigo mzito mno kuubeba, ni mzigo mzito mno. Isaya 38:15 anasema, niseme nini? Yeye amenena nami na yeye ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Kwa kujifunza somo hili pamoja nami asubuhi ya leo, ninasadiki, ninaamini, ninasadiki wazi kabisa umeona athari kubwa ambazo tunazipata kwa sababu ya kutokusamehe. Kwa nini uwe na athari hizi maishani mwako wakati unaweza ukaziepuka kwa urahisi kabisa kwa kuamua kumsamehe mtu kila anapokukosea? Yesu alifundisha kusamehe mara saba, saba mara 70 kwa siku, ukikosewa na kuombwa msamaha na mtu. 7 mara 70, yani mara 490 kwa siku. Sijui kama ni kiwango ambacho kinaweza kaa ni chepesi sana kukosewa na mtu au kumkosea mtu kwa siku. Petro alivyoambiwa na Bwana Yesu hivyo, aliona kama ni jambo gumu ambalo haliwezekani. Kwa hiyo Petro aliamua kusamehe kila alipokosewa. Ndugu, samehe kila unapokosewa. Ishi maisha ya kusamehe, kuepuka madhara haya kwenye maisha yako. Ishi maisha ya kusamehe ili kuepuka madhara yote haya ambayo yanaweza kukupata. Na mimi ningetamani kwenda kuomba na wewe Jumapili ya leo tunapoenda kumlingana Bwana ili akatujalie neema ya roho ya kusamehe. Nataka tulibebe jambo hili. Sijui kama kuna mtu ambaye anasikia Roho Mtakatifu kuzungumza naye asubuhi ya leo. Kama uko, hebu ungana nami katika maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa roho ya kutokusamehe katika maisha yangu. Bwana, ninaomba unirehemu sana. Nimekuwa na roho ya kutokusamehe, imeniathiri kama neno lako lilivyosema nami. Basi ninaomba unirehemu, nisamehe Baba yangu, nitakase kwa damu yako katika roho yangu, katika nafsi yangu, katika mwili wangu, katika jina la Yesu. Neema yako Baba iwe pamoja nami. Unisaidie Mungu wa neema yote, katika roho ya kusamehe kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ugange moyo wangu katika kila makwazo, katika kila kukwazwa na mtu awe yote. Baba, ninaomba unigange katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako, lakini ningetamani kwenda kuomba na mtu ambaye inawezekana kabisa anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama yuko mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sema, E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Ninakusihi e Bwana, unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa. Baba, kwanza ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Amekubali kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamuinua mikononi mwako Baba, nikimwombea rehema, nikimwombea pia neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Ninamwombea neema Bwana wangu na Mungu wangu, ukamtie nguvu, ukamwezeshe, ukamuongoze katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ya msamaha Baba ikawe juu yake. Angalia roho hii ambayo imepondeka kwa jinsi ambavyo amekuwa na moyo wa kutokusamehe. Baba yangu, ninamwombea neema ya kusamehe sasa. Ninamwombea neema ya kusamehe Jehova katika jina la Yesu. Tumejifunza kwa habari ya madhara ya kutokusamehe, na wewe uko tayari kutusaidia Bwana. Basi ninamwombea neema mjoli wako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ya kusamehe Baba, ninaomba iwe juu yake. Nguvu yako ya kusamehe Mungu wangu, ninaomba ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu, ninakusihi Bwana ukatutegemeze kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaibariki Jumapili ya leo watoto wako wanapokwenda katika makusanyiko yao mbalimbali. Baba, ninaomba mvua ya baraka ya Roho Mtakatifu ikatunyeshe wote, ikatunyeshe Bwana. Umesema kila atakaye kuja kuabudu mji wake usiache kunyeshewa na mvua. Nami ninaomba mvua ya baraka ikatunyeshe Bwana katika makusanyiko yetu katika jina la Yesu Kristo. Ukatunyeshe mvua yako Roho Mtakatifu, nguvu yako ikatiririka kwa wingi juu yetu, ukatuhudumia mtu mmoja mmoja, ukatuhudumia Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Nami ni shauku ya moyo wangu nikapokee Baba kutoka kwako katika jina la Yesu. Nguvu yako Roho Mtakatifu ikatuatamie na wewe ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa Bwana wa Mungu, mimi nikutakie baraka za Mungu. Mungu akubariki sana kwa namna ambavyo tumetembea pamoja wiki hii nzima. Tumeona matendo makuu ya Mungu katikati yetu. Basi hebu twende tukaendelea kushirikiana tena kumtumikia Mungu wiki ijayo. Mungu akubariki kwa maombi yako. Mungu akubariki kwa majitoleo yako mbalimbali uliyojitoa pamoja nami, na neema ya Bwana wangu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru 075844 3.